الذي بذكره تطمئن القلوب، والصلاة والسلام على رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة بأحسن أسلوب، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu katika miezi aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Rajab. Na ndani ya mwezi huu kuna tukio muhimu ambalo ni miongoni mwa kumbukumbu kubwa walizonazo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukio lenyewe ni tukio la Isra na Miiraj ambalo lilitokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Maashara almuslimin, tuna furaha leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapata mashekhe wawili, mashekhe chipukizi maarufu katika janibu zetu hizi za Mombasa na Malindi na Afrika Mashariki kwa jumla, ili tuweze kulichanganua tukio hili la Isra na Miiraj kwa urefu na upana, tufahamu mengi yaliyomo ndani ya tukio muhimu kama hili, ili umma uweze kupata faida na Waislamu kwa jumla waweze kujua mambo yao na tarehe yao vizuri. Upande wa kulia kwa mbali tunaye Sheikh Faisal bin Ahmad bin Muhammad Al-Amudi, daia maarufu, mzaliwa wa Malindi, ambaye ametakharaj katika chuo kikuu cha Al-Azhar Misri. Sina mengi ya kumweleza kwa sababu yeye mwenyewe ni maarufu, ajulikana, kazi yake yaonekana. Walillahi alhamdu, leo tumempata na tumefurahi kutukubalia ombi letu kama hili ili ajumuike na sisi kueleza masala haya ya Isra na Miiraj. Karibu naye ni Al-Habib As-Said Omar Al-Mihdhar bin Said Ahmad bin Said Ahmad Badawi Jamalul Layl. Pia yeye si mgeni katika majali ya da'wa, ni mzaliwa wa Malindi vile vile, na vile vile ametakharaj ama amegraduate katika chuo kikuu cha Al-Azhar Sharif Misri. Bila kupoteza wakati na bila ya kueleza mengi, tutaanza kuyaeleza masala ya Isra na Miiraj, nikimtupia swali la kwanza Said Omar Mihdhar atuelezee kwa tafsili nini maana ya Isra. Falyatafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع قدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي الأخرى، وأسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فأعظم بذلك فخرا. وقدمه جبريل فصلى بالأنبياء والمرسلين ليعلم به أنه الإمام الأعظم وأنه بذلك المقام أحرى. ثم رقى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى، فظهر لمستوى سمع فيه صريف الأقلام، ورأى من آيات ربه الكبرى، وتجلى له وخاطبه وثبت فؤاده وأعطاه سؤله وأعظم له بذلك أجرا. فسبحانه من إله نزه نفسه بنفسه في مقام الإنباء عن الإسراء.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تتوالى علينا إمداداتها تترى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه رحمة للعالمين وكنزا لهم وذخرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم، خصوصا وارثيه الذين أشاد الله تعالى لهم في الخافقين ذكرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Al-Isra maana yake kama Qur'ani inavyotuelezea katika suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kufungua sura kama hii kwa kujitakasa nafsi yake na kujitukuza nafsi yake, akisema subhana alladhi asra bi'abdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amempeleka mtume wake mja wake usiku minal masjidil harami ila al masjidil aqsa, kutoka Masjidil Haram Makka akampeleka mja wake mpaka al Masjidil Aqsa alladhi barakna haula, msikiti wa Aqsa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika aya kama hii kwamba tumebariki mapambizoni mwake kwa sababu ya barakat na athari ya mitume waliofika sehemu kama hiyo na walioguria sehemu ya Al-Aqsa. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Muhammad sallallahu alayhi wasallam min ayatina, miongoni mwa dalili zetu na miujiza yetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sami ni msikizi, al-basir ni muoni. Kulingana na aya kama hii tumefahamu kwamba maana ya Isra ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa muda mchache katika usiku, wala si usiku kamili, bali ni usiku, yani muda mfupi katika usiku, kupelekwa kutoka al-Masjid al-Haram Makka kupelekwa mpaka al-Masjid al-Aqsa ambayo iko sehemu ya Falastini. Ndio maana ya Isra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajampeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla hatujachambua aya kama hii ambayo ni aya moja peke yake katika Surat al-Isra iliyoeleza masala ya Isra, pamoja na kwamba tukio lenyewe la Isra ni tukio kubwa sana katika tarikhi ya da'wa ya Kiislamu, lakini utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia aya moja peke yake, lakini aya imekusanya mambo yote yaliyopatikana ndani ya Isra. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyiwe Isra, apelekwe kutoka Masjid al-Haram Makka apelekwe Masjid al-Aqsa Palestine? Kwa nini? Na kwa nini Isra iwe ni kutoka Makka mpaka Palestine, yani Masjid al-Aqsa, isiwe ni moja kwa moja kutoka Masjid al-Haram kupelekwa mpaka mbinguni? Kwa sababu kisa cha Isra kimefungamana na kisa kingine ambacho ni cha Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ulimwenguni kuenda katika al-Mala'il A'la. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asitoke Makka moja kwa moja asiende mbinguni? Kwa nini apitishwe al-Aqsa? Na kuna hikma gani? Na kisha safari kama hii, kwani safari ina umuhimu gani katika da'wa ya Kiislamu, hasa safari kama hii ya Isra kupelekwa Masjid al-Aqsa? Kujibu sual ambayo nimetupiwa na al-akh al-Fadil Sayyid Ba Hassan Aidarus ni kwamba kabla ya Isra na Mi'raj kulitokea nini mpaka mtume apewe Isra na Mi'raj? Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa wahi min Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na miaka 40.
Akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutambulishwa nafsi yake kwanza yeye ni nani. Marhala ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia ni marhala ya kutambulishwa nafsi yake kwamba yeye ni nani, ajitambue kwanza yeye ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapewa, baada ya kutambulishwa nafsi yake, akaamrishwa awe ni mwenye kufanya da'wa sirriya, yani kuwalingania watu na kuwafahamisha Uislamu na dini ambayo amewaletea kwa siri, kwa sababu ya kuchelea na kuogopa asije akadhurika kwa sababu ya mazingira ya shirki alikuwa ametumilizwa. Akaendelea miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafahamisha watu dini, akiwafahamisha kwamba kuna ilahun wahid la sharika lahu. Akaendelea miaka mitatu, na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, na aya nyingine fasda bima tu'mar. Akaambiwa sasa wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe ni mwenye kudhihirisha da'wa, kwa sababu kile kiasi ambacho kwamba amekipata kwa wale watu waliomwamini kimemwezesha kuweza kudhihirisha da'wa, hata kama atapingwa, hata kama atapigwa vita, awe ni mwenye kudhihirisha da'wa. Akawa ni mwenye kudhihirisha da'wa kwa miaka mitatu baada ya miaka mitatu ya da'wa sirria. Alipodhihirisha da'wa na watu wakasilimu, baadhi ya jamaa zake wakasilimu, na wengine wa mbali, watumwa wengine wakasilimu. Mambo tena yakaanza ya kuteswa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhibiwa wale wafuasi wake walomwamini na wale walokubali dini yake wakawa wanateswa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa miaka 6 baada ya kupewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikishwa katika hali ya kuteswa na kuwekewa vikwazo kila sampuli. Mwisho akawekewa vikwazo vya kutoka Makka, yeye na Banu Hashim na Banu Muttalib wakawa ni wenye kutolewa Makka waende watakapokwenda, kwa sababu ya haya mambo aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii taban yuko na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anamsaidia na anamsimamia katika yote aliyoyafanya. Lakini taban da'wa lazima ihitajie mahitajio ya kuonekana ya usaidizi wa kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga iwe namna hiyo. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watu wawili wanaomsaidia katika kazi kama hii na kumfuta majasho ikiwa ametoka katika hali ya da'wa na kuteswa na kusumbuliwa, wawe watamfuta machozi na wawe watakuwa ni wenye kumfutia machofu alionayo kwa sababu ya makero anayofanyiwa na wale Makuresh na kufar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na msaidizi as-sanadu dakhili, ambaye alikuwa na mtegemezi ndani ya nyumba, naye alikuwa ni mke wake Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Akawa anamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba, akitoka nje na maudhiko na ghadhab na vile wanavomtesa Makureish. Na huku nje Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na mtetezi na msimamizi wa kumtetea ammi yake Abu Talib. Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ampe usaidizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, msaidizi huyu akawa ni mwanamke, kisha akawa ni Muislamu tayari ashamwamini. Kwa sababu haitokuwa ni yenye kuingia akilini ndani ya nyumba kuwe kuna kafir ambaye atakuwa ni mpumbazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima huyu mpumbazi wa ndani ya nyumba wa kumfuta machozi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikisema machozi si kwamba Mtume alikuwa akilia, na maanisha kwamba zile dhiki alizonazo alikuwa akimsaidia ndani ya nyumba ni mke wake Khadija, na alikuwa ni Muislamu, ili msaidizi wa ndani ya nyumba awe ni Muislamu wa kuweza kumhurumia na kuweza kumuondoshea dhiki zake. Kwa nini msaidizi wa nje awe ni kafir? Kwa nini asiwe Muislamu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib? Kwa sababu kule nje ndo kuna makafiri. Haitokuwa ni hatoweza kuwa ni mtetezi wa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam nje wakati yeye yuko dini tofauti na wale ambao wanamtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Mwenyezi Mungu, Abu Talib akabakia katika hali ya ukafiri ili aweze kuwa na lugha ya kuweza kuzungumza na wale makafiri ambao amefanana na wao katika hali ya ukafiri, ili waweze kumuheshimu Abu Talib kwa kuona kwamba huyu bado hajakubali dini ya Muhammad. Kwa hiyo akitwambia tunaweza kumsikiza kwa sababu yeye yuko katika dini yetu. Ndio maana kule nje Abu Talib akabakia katika hali Mwenyezi Mungu amekadiria asiwe Muislamu kwa sababu ya kuweza kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam nje anapotoka akisumbuliwa na Makureishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi katika hali hiyo, huku Makureishi wakifanya mbinu, wakifanya kila njama ya kwenda kuzungumza na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wakifanya njama za kumtesa na kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara Mtume akija nyumbani akiwa na dhiki, akiwa na hali hiyo, mke wake anamwambia, ya Muhammad, inna Allaha la yukhzik, la tahzan, inna Allaha la yukhzik. Anamwambia usihuzunike Muhammad, Mola wako hawezi kukudharau, wala hawezi kukukhizi, wala hawezi kukutesa, hawezi kukubakisha katika hali ulionayo. Huku akipewa maneno na Khadija ndani ya nyumba, na akitoka ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa Makureshi wakijaribu kuzungumza naye, wanamwambia, hebu mtoto wa ndugu yako huyu Muhammad, hebu jaribu kuzungumza naye, kaa naye, anataka nini tu? Akitaka ufalme sisi tutamfanya awe ni mfalme wetu, akitaka awe ndio kiongozi tutamfanya awe ni kiongozi, lakini hili jambo la kutuambia qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi bado hatujakubaliana na Muhammad katika hili neno ambalo ametuletea. Kama ni mali sema tumpe mpaka awe ni aghna minna, akiwa anataka ufalme sema, aseme tutampa ufalme, lakini hilo la kutubadilishia dini sisi hatuwezi kukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake akijaribu kumuita kama kusema naye, na si kwamba alikuwa akipinga Uislamu, lakini alikuwa akijaribu kusema naye ili asionekane kwamba amewadharau wenzake na kuwapuza. Akiwaita, akimuita Mtume akimuuliza, ya Muhammad, unasemaje haya wanaoyasema Makureishi wenzangu kwamba wao watakufanya uwe ni tajiri, uwe ni mfalme, lakini usiseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume akawa anasema lau wada'u shamsa, lau wataweka jua katika mkono wangu wa kulia na wakaweka mwezi katika mkono wangu wa kushoto, ili niwache hili jambo la kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sitoliacha hili jambo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka nife mimi au Mwenyezi Mungu alidhihirisha hili jambo, ndipo hapo nitakuwa na mimi nimeona kwamba Mwenyezi Mungu amedhihirisha hili jambo, lakini mimi kuliacha hili jambo siwezi kuliacha. Baada ya hapo wakaendelea kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kufukuzwa kwenda kushukia sehemu ya Shi'bu Abi Talib, Shi'bu Bani Hashim, akawa ameenda katika mabonde ya Makka kule, wakawa wamewekewa vikwazo, hawauziwi wala hawanunui, wala watu hawanunui kwao, wala hawana ruhusa kuoa kwa makabila yote ya Kiarabu. Wao watu hawaendi kuoa kwao, wabaki vile vile na njaa na hali ya kunyanyaswa na kuteswa, kwa sababu hizi ni katika njama na mbinu za kumfanya mtu arudi nyuma na akukubalie yale unayoyataka wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia katika hali ya as-sumud fi tariqi da'wa, akabakia akawa amesimama imara, kwa sababu anajua hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalidhihirisha. Mpaka masahaba hali ikawafikia wa kuweza kula manyasi kwa sababu ya kukosekana chakula. Wengine wakawa wanachukua ngozi iliyokauka wakaroesha kwenye maji, wakawa wanaweka kwenye maji ili waweze kula ngozi kama yani kuziba njaa yao. Lakini hali kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo Makureishi baadhi yao walienda wakasema kwamba sisi tutaondosha dhulma kama hii kwa sababu ya sahifa iliyoandikwa ikawekwa ndani ya Al-Kaaba yaitwa sahifa dhalima. Na baada ya hapo sahifa ikaonekana, miujiza ikaanza kudhihiri, yani ule mtwa ambaye ni mnyama au ni mdudu ambaye ameenda akaila ile sahifa mpaka akabakisha sehemu ya bismika Allahumma, ndio peke yake ilibaki katika ile sahifa iliyoandikwa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu haridhiki na dhulma iliyoandikwa, bali Mwenyezi Mungu anaridhika na neno la haki ambalo ni kule kuandikwa bismika Allahum. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuona bishara na kwamba Mwenyezi Mungu ameanza nusra yake, na baada ya hapo ndo wakaruhusiwa wakarudi Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataliwa na watu wa Maka, akawa sasa ni mwenye kutoka kuelekea sehemu ya Taif. Hakusema kwamba mimi kwetu nimekataliwa basi na mimi sina haja kwenda kwa wengine. Aliamua kutoka kuonyesha kwamba da'wa wala hali nilionayo wala dhiki nilionazo hazitonifanya mimi kutoweza kuondoka kufikisha da'wa kwa wengine. Ikabidi atoke Mtume sallallahu alaihi wa sallam akitarajia kwamba wale watu wa Taif watamsikiza na watamkubalia yale ambayo atawapelekea.
Akaelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuatana na Zaid bin Haritha kuelekea mpaka sehemu ya Taif kujaribu kupeleka Uislamu kwa wengine. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kupambana na mambo ambayo hakuyatarajia. Alipofika kule, watu wa Taif wakaamua kuwakusanya watoto wao na kuwakusanya watumwa wao, wakawa sasa wanawambia mpigeni Muhammad, amekuja kuleta mambo ya kutuharibia dini yetu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa mawe na kurushiwa mawe mpaka miguu yake ikatoa damu, mpaka uso wake ukapasuliwa, mpaka mawe yakamwingia katika mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kurudi, afadhali kuwa ni hali ya Maka, hakufikishwa katika hali kama hiyo. Akarudi akiwa amepigwa, ameumizwa. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku Zaid bin Haritha akimzuia, yani akiyazuia yale mawe yasimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sibyan wal Abid ramau al-ahjar ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika njiani pale, akakaa chini ya mti akisema, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi ila man takiluni, mpaka mwisho wa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokosa sasa kukata tamaa sababu za kibinadamu za kawaida, akaona sasa mimi sitomsahau Mola wangu, nimebaki sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungulie njia na anionyeshe sasa baada ya hapa nitafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo, Malakul Jibal akamteremkia akamwambia, amrisha Muhammad, mimi nimetumilizwa na Mola wako, amrisha unataka tuwafanyie nini wale watu wa Taif. Niko tayari kuwakusanya katikati ya majabali mawili ni wasagesage kwa sababu ya hayo walokufanyia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, musiwafanye namna hiyo, bali mimi natarajia Mwenyezi Mungu atawatoa katika maungo yao watakaokuja kunipwekesha na kuniabudu peke yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo Mtume akaondoka, akatumiwa mmoja katika wale Waarabu walipomwona Muhammad yuko katika hali mbaya, wakamtuma mtumishi wao ambaye alikuwa anaitwa Addas. Na mawqif ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtu kama huyo Addas ni mawqif mashhur yafahamika. Alimwanzia da'wa, lakini kisha akaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Maka akiwa katika hali ya kudhalilishwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo akateremkiwa na misiba mikubwa miwili, kumkosa ammi yake Abu Talib na kumkosa mke wake Khadija. Yani Mtume alikuwa katika dhiki na matatizo na taabu, leo afiliwe na mke wake ambaye ni msaidizi wake ndani ya nyumba. Baada ya miezi miwili siku chache afe tena ammi yake ambaye ni mtetezi wake nje kuwazuia wale wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam huzni ikamzidia mpaka mwaka wa 10 ule mwaka wa 9 ukaitwa ni amul huzni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakosa watetezi wake wawili kama hawa, ammi yake Abu Talib na mke wake Khadija. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha nusra mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ashatangulia kusema Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati. Sasa Mwenyezi Mungu atakupa njia sasa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika sehemu ya Makka, mabondeni kule Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonyesha ikiwa watu wa Makka wamekupinga na watu wa Taif wamekupiga na wakukanusha wakakufukuza na watu wakakukataa, basi mimi nina viumbe vingine wako tayari kukusikiza na kukuamini. Hebu toka uende sehemu kando na Makka kidogo ukaone maajabu. Kwa riwaya nyingine, Mtume alipokuwa akitoka Taif ndo alisimama akaswali ndani ya mitende ya Makka, karibu na Makka. Majini wakasikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani imethibitisha katika surat Al-Ahqaf anapotwambia, wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah.
Majini wakawa wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa wako tayari kufikisha dawa kwa wenzao kule walioko, wakawa ni wenye kwenda. Mtume hapo akaanza kuonyeshwa kuna viumbe vingine, ikiwa wale hawakuona ukweli, basi majini wamesikia na wameathirika na kisomo chako. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya Isra yakaanza, ili kuondoshewa huzni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa sasa kuna na safari nyingine ya kuenda kuwaona mitume wenzako ambao utaenda kuwaswalisha ndani ya Masjid al-Aqsa. Kama watu wa Maka wamekupinga na wamekukanusha, basi kuna mitume hasa ambao watakuwa ni maamumina nyuma yako, wewe utakuwa ni imamu wao. Na bado baada ya hapo tutakuonyesha na wengine, tutakuonyesha mpaka na malaika kwenda kuwaona, ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Mwenyezi Mungu hakumtupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram. Hapa nikimalizia mazungumzo ya aya hii kwa ufupi kabisa, aya imeanza kwa neno la subhan. Mwenyezi Mungu amejitakasa na kujitukuza nafsi yake, kuonyesha kwamba tutakachoelezewa ni kitu ambacho ni cha kushangaza na ni mshangao kwa watu, wala si mshangao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia alladhi asra bi'abdi, ambaye amempeleka muda mchache sana mja wake, tena muda mchache katika usiku. Neno asra yamaanisha ni mwendo wa usiku. Sasa ilikuwa haina faida kutajwa leilan wakati neno lenyewe la asra limejulisha ni mwendo wa usiku. Mwenyezi Mungu ameongeza leilan tena kwa nakira kufahamisha kwamba jamani, ilikuwa sio usiku mzima, ilikuwa ni sura, yani ni mwendo wa usiku, tena ni mchache sana katika kipande kidogo sana cha usiku. Minal masjidil haram ila al masjidil aqsa, kutoka Masjid al-Haram Makka ambapo ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa Masjid al-Aqsa. Takriban masafa baina ya Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa ni kilomita 1235 takriban au zaidi, kama walivyozungumza ulama wa mambo ya mipimo ya ardhi, mapimo ya ardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya imetufahamisha kwamba kupelekwa Isra haikuwa ni ndotoni wala haikuwa ni usingizi, bali Mwenyezi Mungu amempeleka mja wake. Hakusema biruhi abdihi, alisema biabdihi kamilan biljasadi waruh, akampeleka kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Kwa nini apelekwe? Safari lazima kuweko na mwanzo na mwisho. Mwanzo ni Masjid al-Haram, mwisho wa safari ya ardhi ni Masjid al-Aqsa. Safari itaendelea mpaka wingu wa saba, hayo tena ni masafa mengine. Kisha msafiri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayempeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muonyeshaji njia na yani yule mwongozo wa njia ni malaika Jibril alayhi salam. Kwa nini apelekwe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumuonyesha aya zetu na miujiza yetu na dalili zetu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samiul basir, Mwenyezi Mungu ni msikizi na ni muoni. Aya hii ina miujiza ya kusema as-sami al-basir. Safari hii na miujiza yake na nguvu zilizotumika ya kuchukuliwa mtume kipande cha usiku kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, ilikuwa aya yaweza kumalizia kusema innahu huwal qawiyyul aziz, kwa sababu sifa ya quwwa na sifa ya izza ndio ilikuwa imenasibiana kutumika katika safari hii ambayo imeonyesha utukufu na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amalizie innahu huwa samiul basir? Kwa sababu innahu huwa sami bima yaquluhu almushrikun ya Muhammad, yale walikuambia Makureish, matusi yote yote ulioambiwa, kahin, sahir, kadha wa kadha, Allahu sami'un bidhalika kulli wa basir, yale ulofanyiwa ndani ya Taif na kufukuzwa Maka kwenda kukaa katika mabonde ya Maka, yote hayo Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kuona na uloambiwa alikuwa akisikia. Nafikiri kwa maelezo marefu kama haya itakuwa imefahamika maana ya Isra na Mi'raj na hikma yake, na kabla ya hapo kulikuwa na nini.
Tayeb, shukran shukran, jazakallah khairan. Sasa kabla sijaendelea, ili tuifunge safari sasa, tuone matukio yaliyotokea baina ya Makka na Baitul Maqdis Wakati wa hiyo Isra, nakumbuka kuna tukio muhimu pia lilitukia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafungiwa safari. Ni maarufu katika tarehe kwamba Mtume alipasuliwa kifua chake akasafishwa. Sasa labda Sheikh Al-Habib utufafanulie huku kupasuliwa ni vipi, na labda alipasuliwa mara ngapi katika umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupasuliwa kifua chake kabla ya kupelekwa hapo, kabla ya kuletewa Buraq, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika sehemu ya Al-Kaaba, na kwa riwaya nyingine alikuwa yuko nyumbani, na kwa riwaya nyingine alikuwa sehemu nyingine. Ala kullin ni kwamba Mtume kabla ya kuletewa Buraq ambaye ni mnyama wa kumsafirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanyiwa matayarisho. Kwa lugha ya kisasa tuweza tukasema kwamba mtu akiwa na safari ya kwenda mbali nchi tofauti, lazima atafanyiwa marekebisho au maandalizi fulani ya kuweza kupambana na hali ya nchi ambayo yuaelekea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupasuliwa kifua chake, yani wanasema kwamba Mtume hakuwa na uchafu wowote wala hakuwa na hasad wala hakuwa na chochote, bali zaduhu tuhran ala tuhri, walimpasua kwa sababu ya kujazwa nur katika kifua chake, kwa sababu ya kujazwa hikma, kwa sababu ya kuandaliwa ili akiingia katika safari hii yale maajabu atakayokuja kuyaona awe ataweza kuyavumilia kwa sababu ya pawa ambayo Mwenyezi Mungu amemuongezea katika kifua chake. Qur'ani ikathibitisha, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Wizr yani aliondoshewa uzito aliokuwa nao, aliondoshewa yani hadhu shaitan. Anasema nimepasuliwa ikatolewa hadhu shaitan, sitakuwa na hadhi ya shaitan. Hadhu shaitan ni vipi? Ni kwamba hatakuwa na chuki, hatakuwa na ghadhab, hatakuwa na kibri, hatakuwa na ujub. Yote hayo ni matayarisho ili aende katika safari ya kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, kisha kule kwingine. Na tarikh watu wa sira wanasema Mtume alifanyiwa upasuaji wa kifua takriban mara nne. Moja ni pale alipokuwa akilelewa katika baadhi ya sehemu ya Makka, na nyingine na nyingine kama walivyoeleza, lakini ni sehemu nne Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa upasuaji kama huo. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran. Naam, shukran. Sasa tukiendelea na safari yetu, tumefika nukta ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatayarishwa na tumeyaona ni mazingira gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokumbana nayo kabla ya safari hii. Sasa tukisonga mbele, nitapenda kumuuliza Sheikh Faisal atueleze na atufafanulie matukio gani yalitokea baina ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Makka na baina ya Masjid al-Aqsa. Falyatafadhal Sheikh Faisal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa kushiriki katika chano cha kuelezea safari ya Isra, safari ambayo kwamba alotangulia kutueleza ndugu yetu As-Sayyid Omar Al-Mihdhar kuwa Isra ni safari ambayo kwamba ya kutoka Makka kwenda Quds. Kwa lugha nyingine ni kusema kutoka Masjidil Haram mpaka kwenda Masjidil Aqsa, ambayo kwamba ilikuwa ni safari ya bara ya hapa hapa ardhini, na ni safari ambayo kwamba ilikuwa ni usiku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii wakati pukua inafungwa na atukuliwe aende akaone matukio ambayo kwamba tutakayoeleza, aliandaliwa kwa namna ambayo kwamba alivyotueleza ya kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na taban yajulikaniwa kisayansi na kwa watu ambao kwamba waliosoma elimu yoyote ya kuhusu anga, ya kuwa mwanadamu kwenye anga hawezi kustahamili hali ambayo kwamba iliyoko kule kulingana na mwili wa binadamu namna ulivyoumbwa. Vile vile umbio wa safari, mwili una kadri yake kuweza kubeba uharaka wa jambo. Spidi ya kitu huathiri mwili. Ndio hata madaktari wanatufahamisha ya kuwa safari ambazo kwamba ni za ndege, mtu atakikaniwa anywe maji kwa wingi, kwa sababu mwili huathirika kulingana na masafa yanavyokatwa kwa haraka ya ndege, na vile vile kwa sababu ya kuweko katika anga.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atukuliwa safari ya haraka sana, aweze kutoka Makka afike mpaka Falastine, atoke Falastine afunge safari ya pili ya Miiraj kwa usiku mmoja. Ni jambo ambalo kwamba haliwezekani katika nguvu za kibinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuandaa ili kuonesha safari hii ilikuwa kwa mwili wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maandalizi haya yakaandaliwa ya kupasuliwa, na alipopasuliwa akaondolewa hadhi ya shetani na kukajazwa katika kifua chake ilmu na imani na hikma, kulingana na riwaya tofauti ambazo kwamba zilokuja. Ama matukio ambayo kwamba aliweza kuyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra yagawanyika matukio hayo sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ibada. Yeye mwenyewe Mtume katika safari hiyo alikuwa akifanya ibada. Kipengee cha pili ilikuwa ni maonesho, alikuwa akioneshwa maonesho tofauti. Kipengeo cha tatu ni kuwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukusanyika na mitume kadhaa mahali pamoja kwa namna ambayo kwamba tutakavyoeleza. Sehemu ya nne ni vile vile kuona maonesho ya athari. Kwa hiyo maonesho yatakuwa yana mgawanyo miwili. Kuna maonesho ya ummati wake namna walivyo, na maonesho vile vile ya athari ambazo kwamba alizopelekwa kuzitembelea. Safari kuanza ilianza kwa kuswaliwa sehemu nne, kisha baadaye kukatokea maonesho ya umma. Baada ya maonesho ya umma ikahitimishwa safari hiyo kwa kuswaliwa mara moja. Ikawa jumla za swala zilizopatikaniwa katika Isra ni 5, ikawa ni kitangulizi cha ishara kuwa ummati huu utakuja kufaradhiwa swala 5. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka tu katika safari yake, akaambiwa na akaona mitende katika safari alivyokuwa anaondoka na Jibril na Mikail na umempanda Buraq, akaona mitende. Kuona mitende, Jibril akamwambia shuka, akashuka. Baada ya kushuka akamwambia swali, akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, swala hii ni swala gani? Tunavyojua Mtume alifaradhishiwa swala baada ya hii safari. Jibril akateremka akamuonesha namna ya kuswali. Je, hii swala ilikuwa ni swala ya namna gani? Wanazuoni wanasema ilikuwa ni swala hii kama tunavyoiswali ya kurukuu na kusujudu, na baadhi ya wanazuoni wanasema ilikuwa ni dua, kwa sababu swala kilugha ni dua, kisheria ni kule kurukuu na kusujudu na nidhamu yake ambayo kwamba inaofahamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lolote lile litakalokuwa, liwe ni na swala ya kurukuu na kusujudu, iwe ni kuteremka kuleta dua, lakini ni mahali aliambiwa shuka na uswali. Baada ya kuswali, Jibril akamwambia wajua mahali hapa uliposwali? Akamwambia la. Akamwambia hapa ni Taiba, hapa ni Madina, ni mji ambao kwamba utakuja kugura uondolewe Makka, huu mji ambao kwamba uko hivi sasa, na hapa ndio patakuwa ni mashukio kwako. Ikawa safari hii ikianza, imeanza kuteremka mahali ambapo kwamba atakuja kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni utukufu, ikawa itaanzwa na jambo lake yeye, mahali pake yeye, kwa sababu yeye ndio ni ashraful anbiyai wal mursalin. Ikawa safari ikianza kufunguliwa, imefunguliwa na ilaka ya swala, na ni ilaka yako wewe mwanadamu na Mola subhanahu wa ta'ala. Na mahali palipochaguliwa pakachaguliwa ni mahali ni Madina, ambapo kwamba ni mahali paloteremka wahi na ni mahali ambapo kwamba alozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Qadhi Iyadh ameeleza kuna ittifaq kwa ijmaa ya ulama, hakuna mahali patakatifu katika ulimwengu kama mahali alipozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumzi kuhusu Makka na Madina ipi bora, la, tuzungumza ardhi takatifu ambayo kwamba ni tukufu. Ama baina ya Makka na Madina, Makka ni tukufu kuliko Madina. Hata fadhila za swala, fadhila zake ni 100,000, na swala za Madina ni 1000, na swala za Baitul Maqdis ni 500. Kwa hiyo utukufu huu hatuzungumzi, tuzungumza utukufu wa kipande cha ardhi Ambacho kwamba kilioko katika ulimwengu kama huu ni mahali alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndiyo mahali pa kwanza pa kuanzia kwa kuswali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampanda Burak akaenda. Alipokwenda akaambiwa shuka uswali. Hii ikawa ni tofauti na mwanzo. Mwanzo aliona mitende akaambiwa shuka uswali. Hili la pili aliambiwa shuka tu. Aliposhuka akaswali. Baada ya kuswali akaambiwa wajua umeswali wapi? Akamwambia la. Akamwambia hapa ni mahali ambapo kwamba panaitwa Madian. Hapa ndio pale kwenye ule mti ambao kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam alikuja akajituliza baada ya kufukuzwa na Firaun. Alipofukuzwa Nabii Allah Musa na Firaun katika safari yake ya kukimbia, akaenda katika mti huu akajituliza, na kiswa cha Madian maaruf taban, hapa si mahali pake, kukatokea kiswa cha wale wa kusaidiwa na mengineo. Almuhim, akateremshwa hapa akaswali. Ikawa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali pake, mahali pa pili ni pa Nabii Allah Musa. Hii ukitukulia kijiography utaiona ni kama safari ya Mtume alipokuwa ametoka Maka alikwenda Madina. Alipotoka Madina, kwa sababu Quds itakuwa iko upande huu, akazunguka akaenda sehemu za Madian. Ndio baada ya Madian kuswali akatukuliwa tena na safari yake, wakaenda wakaambiwa teremka tena hapa uswali. Alipoteremka kuswali akaambiwa wapajua? Akasema sipajui. Akaambiwa hapa ni Tur Seina, ni jabal ambalo kwamba Nabii Allah Musa tena huyu huyu ndipo mahali alipozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa safari yazunguka kwa namna hii. Kisha baadaye alipoambiwa tena mara ya nne, alipofika mahali akakuta mwangaza unang'aa umeenea katika majumba yaliyoko Sham. Ikawa swala ya kwanza aliona miti ya mitende akaswali. Swala ya pili aliambiwa swali bila kuona kitu, kisha akaelezwa. Swala ya tatu akaswali bila kuona kitu, kisha akaelezwa. Swala ya nne akaona mwanzo, akaona majumba ya Sham yamedhihiri yaking'ara, ndo akaambiwa shuka uswali. Aliposhuka na kuswali akaambiwa hapa umeswali ni Baitul Lahm, ambapo kwamba ni Gaza, ni karibu na Gaza, ni mahali ambapo kwamba alozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Hapa tukipeleleza haya kuna mambo kadhaa ambayo kwamba tuweza tukafaidika katika hizi swala. La kwanza, kuwa kumeanzwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kukafata Nabii Allah Musa mara mbili, kisha ikaja Nabii Allah Isa mara moja. Leo ulimwengu unavyokwenda ni watu watatu ndio wenye kuvutana, ni Waislamu, Mayahudi na Manaswara, ambapo kwamba utakuta hizi swala pia zilikuwa ni kwake yeye Mtume, ambapo kwamba ilikuwa ni timbuko la Uislamu, na vile vile swala hizi zikaswaliwa sehemu ambazo kwamba za Mayahudi, ambao kwamba ni Nabii Allah Musa alayhi salam, na vile vile utakuta swala hii imekwenda kuswaliwa katika Baitul Lahm, ambapo kwamba ni mahali pa Mayahudi, napo ni mahali pa Manaswara pa Nabii Allah Isa alayhi salam. Taban sisi Waislamu hatuna kuwa ni Muhammad ni wetu peke yetu, lakini sisi Nabii Allah Isa ni wetu, Nabii Allah Musa ni wetu, Baitul Lahm ni yetu, Madian ni yetu, na Jabal Musa, yote haya ni yetu sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuonesha kuwa hawa ni watu watakikaniwa wawe pamoja, na mvutano wa ulimwengu utakuwa uko katika sehemu tatu hizi. Ndio katika nasi ya Qur'ani tukaambiwa walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, kwa kuwa sisi tutakuwa tukibabaishwa na watu hawa wawili, lakini tusibabaike kwa sababu wana timbuko la mitume ambao kwamba sisi tuna ilaka nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda sehemu kama zile kuswali. Hili ni la kwanza. La pili, kuna dharura gani Mtume aswali, imma kwa maana ya dua au kwa maana ya rukuu na sujud? Ingelikuwa yatosha Jibril apite naye amwambie hapa ni mahali kadhaa na hapa ni mahali kadhaa na hapa ni mahali kadhaa, lakini hakuna lingine liliyoko hapa isipokuwa ni kutabaruku na athari za watu wema.
Hakuna lingine laweza likatukuliwa mahali kama hapa. Ikiwa siku tabaruku yatosha apite, lakini madamu aambiwe shuka na uswali, iwe ni maana dua au ni bimaana ya rukuu na sujud, isipokuwa ni kama tuambiwa mahali pa watu wema, mahali patakatifu pakusudie, upakusudie ima kwa kuleta dua au upakusudie kwa kuswali. Hili ni la pili katika kuzingatia yaliyoko hapa. Lakini labda tuweza tukasema kiswa hiki cha Isra kina ikhtilafu hii au kina ikhtilafu hii, lakini masala ya kutabaruku hata ndani ya Qur'ani yapo. Kiswa maarufu cha Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam alikuwa akikaa kwenye mihrab. Zakaria akija, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria alipoona tukio kama hili likamstaajabisha, vipi kuwe kuna chakula mahali kama hapa? Ikabidi amuulize anna laki hadha, lakini Maryam akamwambia hii yatokamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba yuwaruzuku watu bighairi hisab. Zakaria akatia fahamu, akaona hapa hujaza kula kutoka peponi, kwa hiyo ni mahali pana connection na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yaliyoko hapa si mambo ya kawaida. Aya hiyo hiyo mbele yake, hunalika daa Zakaria rabba. Hakwenda mahali pengine, akaenda pale pale, akaenda na yeye akamnyenyekea Mola apate mtoto. Baada ya kumnyenyekea Mola, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Ile mihrab ambayo kwamba alikuwa nayo huyu Sayyidatina Maryam ndiyo ikawa ni mihrab. Mtume katika mitume wa Mungu ataenda kuleta dua pale, kutabaruku na mahali kama pale aweze kupokelewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo ambayo kwamba aliyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda akakusudia sehemu maalum ambazo kwamba alizopelekwa na Jibril kwa lengo la kutabaruku na kuelekea kwa Mola na kuchukua ibra ya sehemu zile ambazo kwamba zilotokea. Baada ya swala hizi nne kukatokea maonesho ya ummati wake, hali ambayo kwamba watakayokuwa nayo siku ya akhira kwa matendo ambayo kwamba watakayokuwa wakiyatenda katika ulimwengu. Haya maonesho yako mgawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza ni mambo ya bishara mazuri, na ndio kawaida mtu mwanzo aeleze mwenzake mazuri, kisha baadaye ikawa ni mambo ya kuoneshwa ya huzni na ya kusikitisha. Matukio yaloanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuaenda katika safari yake, akaona watu ambao kwamba wanalima, huku wakilima, baada ya muda siku hiyo hiyo, siku ya pili wanavuna, baada ya kuvuna siku nyingine wanalima tena, baada ya kulima wanavuna. Mtume akashangazwa na jambo kama hili, akamwambia, ya Jibril, ni watu sampuli gani hawa? Vipi ulime siku hiyo hiyo, siku ya pili umevuna? Ni jambo ambalo kwamba lataka muda mti ukue, upate kulelewa, upate kusimamiwa, mpaka mti kama ule uwe sawasawa, utoke matunda, matunda yaje yafike wakati wa kuvunwa. Lakini jambo hili limekuwa haraka, ni watu sampuli gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa, akaambiwa hawa ni mujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu ambao kwamba wenye kupigana jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi thawabu zao hukuzwa, hupawa thawabu nyingi nyingi, kama vile mkulima anavyokuwa yeye yuwameza, asubiri muda wote ili apate mavuno baada ya muda. Hawa mavuno yao ni ya hapo kwa hapo. Ndio maana hata mtu anayekufa katika jihad haoshwi, haswaliwi, wala hafanyi, huzikwa tu moja kwa moja, kwa sababu thawabu zao ni kubwa kwa namna ambayo kwamba huwezi kukisia. Mtume akienda mbele akasikia harufu nzuri. Aliposikia harufu nzuri akamwambia Jibril, harufu hii nzuri ni harufu ya nani? Akamwambia hii ni harufu ya ule ambaye kwamba alikuwa akimtana nyele binti wa Firaun. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mfanyakazi, yuko katika nyumba ya Firaun. Firaun ni huyu ambaye kwamba alodai kuwa yeye ni Mungu, alikuwa na ufalme wa hali ya juu kabisa. Lakini huyu mfanyakazi alikuwa nyumbani akimtana binti ya Firaun, wakati akimtana kitana kikamwanguka. Kilipomwanguka akakiinua kile kitana Huku akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomtaja Mwenyezi Mungu na akamlaani Firaun, yule mtoto akashtuka. Vipi huyu yuko katika mamlaka ya babangu ambaye kwamba ni Mungu, leo ataje Mungu asokuwa babangu? Akamwambia, wewe una Mungu asokuwa babangu? Akamwambia, naam, Mungu wangu na Mungu wako ni mmoja. Akamwambia, mimi nitamwambia babangu mazungumzo kama haya. Akamwambia, mwambie. Akaenda akamwambia Firaun. Firaun ilipomfikia habari kwa kiswa kirefu, mwisho akaamua atukuliwe huyu yeye na watoto wake na watupwe ndani ya sufuria la mafuta ya moto, yani apikwe. Kukawekwa kuni, kukawekwa sufuria, akatukuliwa mama kama huyu. Alipofika mahali kama pale, kabla ya kutupwa yeye, mwanzo kukaanza kuchukuliwa watoto wake ili atiwe utungu yeye arudi nyuma na huu msimamo ambao kwamba alikuwa nao. Wakatukuliwa watoto wakaanza kutiwa ndani, mpaka mwisho akawa ana mtoto mchanga. Mtoto mchanga kama yule akawa sasa imefika ni dauri yake yeye mama atiwe mule ndani, akawa moyo wake wasikitika kwa sababu ya mtoto mchanga. Mtoto kama yule Mwenyezi Mungu akamtamshisha, akamwambia, mamangu, ingia wala usiogope, wewe uko kwenye haki. Ikawa ndio ni mtoto kati ya watoto wanne ambao kwamba walioweza kutamka na wao ni wadogo. Alipotamka maneno kama hayo, mama kama yule na yeye akajitosa katika mafuta kama yale. Lakini kama tunavyojua, mtu alioshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu huu lolote linaloonekaniwa la raha, Mwenyezi Mungu aweza kulibadilisha likawa halina raha, na lolote ambalo kwamba laweza kuonekaniwa libaya kwa Mwenyezi Mungu laweza likabadilishwa likawa la raha. Akaingia katika mafuta haya, macho ya watu yaona ni mtu yuateketea, lakini kwa Mwenyezi Mungu yuko katika hali nzuri. Na hili na istishhad ya Nabii Allah Ibrahim, alitupwa ndani ya moto na moto kama ule ukawa ni bardan wa salama. Kwa hiyo watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hawateseki katika ulimwengu. Huyu akasikiwa harufu nzuri na mtume wetu katika safari yake. Haya ni mawili ambayo kwamba ni ya kheri aliyoyaona katika safari. Baada ya hayo ya kheri, akaona ya shari katika ummati wake ambayo kwamba ni mengi na riwaya ni nyingi ambazo kwamba ziloeleza vitu tofauti. Riwaya hizi zimeeleza haya na riwaya zingine zimeongeza mengine, lakini sisi tutachukua baadhi ya yale ambayo kwamba yaliotajwa katika maonesho haya kwa kuyachagua. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia harufu nzuri akaelezwa ni tukio gani, akaondoka akaendelea na safari yake. Akafika mahali akaona watu wameshikwa, wanagongwa vitwa vao, vagongwa vikipondwa mpaka vasagika, vikisha kusagika vinarudi tena vizima, vikirudi vizima vinagongwa tena na malaika mpaka vinasagika vinarudi tena vizima. Wanaendelea katika hali kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali kama ile akamwambia Jibril, ni watu gani hawa ambao kwamba wenye kufanyiwa haya? Ikawa adhabu ya kwanza atakayoonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao kwamba wanakuwa ni wazito kwenda kuswali. Ikifika wakati wa adhani huwa ni kero katika nyoyo zao, ikifika wakati wa swala ni zito katika nyoyo zao. Hawa ni watu ambao kwamba tatathaqalu ruusuhum ani sala, vichwa vao huwa ni vizito, havitaki kwenda kuswali. Adhabu yao siku hiyo ya Kiyama, baada ya wao wameingia katika kaburi, basi hupondwa vichwa vao kwa sababu vilikuwa vasikia uzito kumsujudia Mola. Ikawa safari imeanza na swala, safari ikaonesha maonesho mazuri. Adhabu ya kwanza kuoneshwa ikawa ni adhabu ya mtu kuata kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea mbele akaona watu hawana nguo isipokuwa wamejifunika tupu zao za mbele na wamejifunika tupu zao za nyuma, na watu hao wameinama chini kama mnyama, kama vile mbuzi unavyomuona, mikono yao wameweka chini na maguu yao watembea kama wanavyotembea wanyama. Hawa watu katika matembezi yao wamewekewa miti ya miba, wakitafuna miti ya miba, na kuna manyasi, lakini ni manyasi ambayo kwamba ni uchungu, hulazimishwa kuyala.
Miti ya miba na wanalazimishwa kula manyasi ambayo kwamba yenye utungu. Na vile vile huwa kuna na mawe ambayo kwamba ni ya moto, wakiyatafuna mawe kama yale. Mtume swalla salam alipoona hali ya watu ambao kwamba ni binadamu lakini wamekaa kama wanyama, akauliza ni watu gani? Jibril alayhi salam akamwambia hawa ni watu ambao kwamba walikuwa hawatekelezi zaka za mali yao. Ni watu ambao kwamba ikifika mwisho wa mwaka wa biashara zao wanakuwa ni wagumu katika kutoa zaka, ambapo zaka ni haki ya mafukara. Kwa vile wao wamewawata mafukara wadhalilike na njaa, basi jaza yao na wao watakuja wale manyasi ambao kwamba ni matungu na wale chakula cha miba na watafune mawe kama walivyoacha maskini katika ulimwengu kutowapatia haki yao ya zaka. Twaona namna gani mifano hii ya kwanza ambayo kwamba alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa mtu ambaye kwamba anaona uzito katika kutekeleza ibada ya swala, na mfano wa pili moja kwa moja ambao kwamba uliofuata ni mfano wa watu ambao kwamba hawatekelezi kutoa ada yao ya zaka ambayo kwamba iliyopangwa katika sheria. Kwa kufatana mifano kama hii utakuta katika Qur'ani daiman, kila kukizungumzwa Qur'ani, kila kukizungumzwa swala, hapo kwa hapo hufatwa vile vile kuhusu zaka. Yuqimuna salata wa yutuna zakata, aqimu salata wa atu zakata. Ikawa hata tartib ambayo kwamba iliokuwa katika Isra, safari aliooneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maonesho ya ummati wake, namna ambayo kwamba wanavyofanyika adhabu zinazowapata kwa matendo yao walioyatenda, ikawa swala vile vile itafatana na zaka. Haya mawili kwa nini hufatana? Swala ni ilaka ya mtu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na zaka ni ilaka ya mtu na waja. Ikawa mtu ni muhimu achunge ilaka hizi mbili, ndio Mwenyezi Mungu akawa kila akizungumzia swala kuonesha kwa wewe ikiwa ni mkweli katika kuchunga ilaka yako na mimi, chunga ilaka yako na waja wangu kwa kuwapatia zaka, kwa sababu mali uliokuwa nayo yatoka kwangu. Basi kama ulivyojenga ilaka na mimi, vile vile jenga ilaka na waja wangu. Mfano wa tatu ambao kwamba aliuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni ilaka shakhsia. Kwa hiyo kuna ilaka baina al-abdi wa rabbihi, baina al-abdi wa ibadillah, ikawa baina al-abdi wa zawjatihi wa au wa ahlihi. Ikawa mfano wa tatu ambao kwamba atakaouona ni ule ambao kwamba aliona watu wameona nyama ambao kwamba ni nzuri iliyopikwa imewekwa kwenye chombo kwa hali nzuri, na ubavuni mwake kuna nyama ambayo kwamba ni mbovu, nyama ambayo kwamba yanuka. Lakini watu kama hawa hutapilia kuila nyama mbovu ambayo kwamba yenye kuinuka, na wakaiwata nyama ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri na ilikuwa imekaa kwenye chombo kwa hali nzuri. Mtume alipoona hali kama hiyo akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia hawa ni watu katika ummati wako ambao kwamba watakuwa wana wanawake wa kihalali wamewaoa, lakini wakawa watu kama hawa huenda wakilala na wanawake ambao kwamba si wa halali, wanawake wa haramu. Mfano wa watu kama hawa baada ya kufa watakuwa wakiwekewa nyama nzuri, lakini wakionea haina tamu, wakaenda wakichukua nyama ambayo kwamba ilooza na ilonuka, wakiila nyama kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea mwida, akaona gogo limekaa kwenye barabara limefunga. Gogo kama lile, mtu akijaribu kupita nguo yake hupasuka, ikiwa ni chochote alichokishika kitavundika, haitoi nafasi watu kupita kwa hali nzuri katika barabara kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Ni mfano aina gani wa kufanyika hali kama hii? Jibril akamwambia, huu ni mfano watu katika ummati wako watakuwa wamekaa kwenye mabarabara wakiondoa amani. Mtu anaipita watalishika kama ni gari wawapokonye mali yao, kama ni mtu amepita kama kawaida wamtishe, wampokonye vitu ambazo kwamba alikuwa nazo. Ikawa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yachunga ilaka mpaka ya amani, ambao kwamba ulimwengu mzima leo walilia kuhusu amani, kuhusu vita, kuhusu watu watulie. Ikawa rihla hii itazungumzia na itoe ujumbe katika ulimwengu namna gani Uislamu unavotilia vikwazo amani katika nchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea na safari yake, mwida akaona Mtu yuko katika mto wa damu, yuogelea katika mto ule ambao kwamba ni wa damu wala si wa maji. Kisha kando yake hurushiwa mawe kwenye mdomo wake, na mdomo wake haujui kukwepa jiwe kama lile, hulimiza jiwe kama lile likaingia ndani ya tumbo lake. Yuendelea katika hali kama hiyo kuoga ndani ya damu, na akirushiwa jiwe hajui kukwepa jiwe kama lile humwingia akalimiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani ambao kwamba wenye kuwa na hali kama hii? Jibril akamwambia, hau ni mfano wa ummati wako ambao kwamba watakuwa kazi yao ni kula riba. Hachagui mali, yeye ni kula tu, ni kula tu, hajui hichi ni kizuri, hiki ni kibaya. Hukaa akakivuta baada ya kuwa ni mali, atakikaniwa atukue ile ile haki yake, akawa huengeza hutukua na riba kwa juu. Ikawa hapa pia ni risala katika Isra, katika ulimwengu wote, kueleza namna gani uchumi watakikaniwa ulindwe, mali ya watu watakikaniwa yalindwe. Kama tunavyojua ulimwengu uliingia katika mikasa ya uchumi, zaidi ya benki 400 ndani ya Amerika zilifilisika, sababu ilipotefutwa ni riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra ikawa ni ujumbe wenda katika ulimwengu vile vile kuhusu riba, ni kitu ambacho kwamba si kizuri na ni kitu kimekatazwa na Uislamu. Kwa hiyo tumeona namna gani ilaka ya mtu na Mola, ilaka ya mtu na watu, ilaka ya amani, ilaka ya uchumi ni vitu ambazo kwamba vilotanganyika katika safari kama hii kwa ajabu, kwa sababu risala yetu ni risala ya ulimwengu wote na risala itakayodumu mpaka siku ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na safari yake, mwida akamkuta mtu amebeba kuni, mzigo, akienda akikuta tena nyingine yuwazitukua yuwazibeba, akienda tena mbele, yeye mwenyewe hizi tayari zimemshinda nguvu, lakini enda akiengeza. Mtume likamsikitikisha jambo kama hili, akamuuliza Jibril, ya Jibril, ni mfano gani huu? Akamwambia, huu ni mfano wa watu katika ummati wako, watakuwa wametukua amana za watu, lakini amana kama hizo hawawezi kuzitekeleza, bali hubeba na amana zingine, wakajitweka wakajitweka na hawawezi kutekeleza amana kama hizo. Hiyo nayo ikawa ni risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aitoa katika ulimwengu. Vipi mtu ahisi responsibility, kazi unayopawa waiweza, unayoengezewa kama huiwezi ni lazima ujieleze. Leo la kusikitisha utakuta mambo kama haya yameenea, si amana za kipesa peke yake, la, bali hata amana ya majukumu ya umma. Mtu utamwona yuko kwenye chama hiki na chama kile na chama hiki na chama hiki. Mtu huyo mmoja ana mambo 50, yasababisha mambo 50 yasimame, kwa sababu hawezi kutekeleza kila mahali majukumu yake. Hizi zote ni amana yatakikaniwa watu wawe wakibeba mizigo ambayo kwamba waiweza, wabebe majukumu ambayo kwamba waiweza, watukue amana ambazo kwamba wanazoziweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Akiendelea mwida akakuta watu watolewa ndimi zao zikikatwa na makasi ya chuma, kila zikivutwa zikikatwa ndimi kama zile zatokea tena zingine mpya, zakatwa tena, zamea tena nyingine, zikikatwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani ambao kwamba wenye kuwa na hali kama hii? Akamwambia, hawa ni watu katika ummati wako, wao ni watu walioshika majukwaa, mimbar, wakitoa khutba, ni watu ambao kwamba hutoa mawaidha, lakini mawaidha yao na khutba zao huleta fitna, haziongozi watu, ni kutanganya watu, ni kubabaisha watu, ni kufarakanisha watu. Basi watu kama hao na khutba zao wanazozitoa na madhari ya dini ambayo kwamba wanaokuwa nayo, siku ya kiyama itakuwa adhabu yao ni wakatwe ndimi zao, kile zikikatika zitoke tena zingine wakatwe. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa yuatoa risala ya media, i'lam kuwa sisi kuwa katika mimbar ni watu wamekaa wanakusikiza, wale waliosikiza wanakwenda wanatoa habari kama zile majumbani na mabarabarani. I'lam kisasa ni ma TV, i'lam kisasa ni maredio. Hizi zote ni ndimi ambazo kwamba zinazotumika, mtu asipokaa akaziweka katika njia sahih ya kuweza kuulekeza umma sawasawa, adhabu ndio hiyo Mtume sawasalam aliyoiona. Ikawa moja katika mambo aliyokuwa ndani ya Isra ni media na namna gani kuhifadhi vitu kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake, mwida akakuta watu wana kucha za chuma, Kucha kama zile, wakitukua wakijipara nyuso zao, wakizikora manyama yao, wakijikora vifua zao, wakijikatakata wao wenyewe. Mtume akamuuliza Jibril, ni watu sampuli gani hawa? Jibril akamwambia, hawa ni watu katika ummati wako watakuwa wao wakikaa wakizungumza na kuzikosoa heshima za watu, wakiwatia watu aibu, wakivunda heshima za watu na zeo za watu. Ikawa hili pia nalo ni jambo ambalo kwamba leo hakuna mahali katika ulimwengu, haswa kwa wanasiasa, utakuta jambo kama hili wanalilia. Watu wanavunjiana heshima, watu wanavundiana vyeo vao. Mtume akaoneshwa mfano kama huo, kwa sababu ni moja katika risala za Uislamu wetu kuwa watu waheshimiane, watu wawekeane mahali pao kulingana na heshima zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, mwida akaona tundu ndogo. Tundu kama ile akamwona ng'ombe ametoka. Baada ya ng'ombe kutoka, ng'ombe kama yule akawa ataka kurudi kwenye tundu kama ile, haiwezekani. Ng'ombe ni mkubwa na tundu ilokuwa ametoka ni tundu ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia, hawa ni watu mfano wa ummati wako, ambao kwamba wa mtu atakuja atamke kilma, kilma hicho kiwe ni kikubwa chenye kuleta madhara, ataka kukirudisha kilma kama kile hawezi tena. Mtu ambaye kwamba atazungumza maneno ima yafarakanishe mume na mke, au yafarakanishe mujtama, au yatie balaa kwa ndugu, au yatie balaa katika nchi. Mtu kama huyo kilma kama kile atajuta kukitamka, lakini kiko wapi? Kimeshaanguka, kimeshaharibu, kimeshafanya mambo ya balaa katika mujtama. Mtume sallam akaonyeshwa mfano wa mtu kama huyo ni kama mfano wa ng'ombe huyo ambaye kwamba aliotoka kwenye tundu ndogo akawa hawezi tena kurudi. Mtume baada ya kuona matukio kama hayo na adhabu kama hizo, mwida barabarani akasikia sauti ya mtu yuamuita, ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia sauti kama ile hakugeuka nyuma, akawa yuendelea na safari yake. Lakini ikawa yamkera, ni nani aloniita? Akamuuliza Jibril. Jibril akamwambia, umefanya vizuri hukugeuka, na lau kama ungegeuka, yule ni dai wa Kiyahudi, basi umati wako wote ungepondokea katika mila za Kiyahudi. Mtume swalla salam akaendelea, akifika mbele akasikia tena sauti ikimwita, ya Muhammad, niangalie, undhurni. Mtume swalla salam hakugeuka kumwangalia, akawa yuendelea na safari yake. Akamuuliza Jibril, ni mtu gani huyo alikuwa akiniita? Jibril akamwambia, umefanya vizuri kwa vile hukugeuka, huyo ni dai wa Kinaswara. Lau kama ungegeuka kumwangalia, basi ummati wako wote ungepondokea katika kuzifata mila za Kinaswara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari. Mwida akafika mahali akamkuta mwanamke ameinua mikono yake, mikono ambayo kwamba ilopambwa, hakuweka nguo katika mikono yake, ilikuwa ni hasira, na amejipamba na kila pambo katika mwili wake. Akawamuita, ya Muhammad undhurni, niangalie ewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia. Alipomwangalia akaendelea, hakurudi. Lakini Jibril akamwambia, umemwona yule mwanamke? Akamwambia naam. Akamwambia, ule ni mfano ulimwengu vile ulivyo. Ulimwengu ni mzuri, una mbingu, una bahari, una miti, una almasi, una dhahabu, umepambika, majumba, kila raha ambayo kwamba iliyoko, basi mfano wake ni kama mfano wa huyu mwanamke alivyokuwa amejipamba. Mtume akaenda mwida akakuta mtu mzima amekaa kando ya barabara huku akimwita ya Muhammad. Ile kumwita ya Muhammad, Jibril alayhi salam akamshika mkono mtume akamwambia, twende wala usigeuke. Ikawa ni kama Jibril akamtadaraki mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka, akamwambia Jibril, ni jambo gani hili na huyu ni mtu gani? Akamwambia, huyu ni Iblis amekuita, na lau kama ungemwitikia basi ummati wako ungepondokea na kumfata huyu aduullahi Iblis. Hapa pana mulahadha muhimu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameitwa na Mayahudi hakugeuka wala hakuitika wala hakupitikiwa na lolote wala hakushikwa mkono kuvutwa, kuonesha kuwa Waislamu wanayo imani na nguvu za kukata mila za Kiyahudi, wanazo nguvu za kukata mila za Kinaswara.
Lakini ilivyokuja wakati wa huyu Iblis, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba ataka kugeuka kumwangalia, Jibril akamshika mkono na kumwambia tuelekee, twende zetu, kuonesha kuwa shetani ni mtu mbaya, nyoyo zetu zaweza zikapondokea kumfuata. Mtu aweza kubabaishwa na shetani, aweza kughurishwa na shetani, aweza akaletewa matata na huyu shetani. Ikawa Jibril alayhi salam atamtadaraki Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa mtume hajiwezi, la, lakini ni risala kwetu sisi. Ndio maana utakuta mwanzo wa safari ya Isra mtume aliondolewa hadhi ya shetani ili kukifika katika mawqif kama haya asiweze kubabaika wala kumwangalia wala kumshughulikia. Ikawa Jibril naye atamsaidia. Lakini na sisi tutajisaidia namna gani? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiendelea na safari yake, mwida akamkuta mtu anamfuata na shu'la minan nar, ataka kumchoma na shu'la kama ile, yani kama mti ambao kwamba ulikuwa unawaka moto, akimkimbiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa akimkimbiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundishwa dua na Jibril alaihi salam, kwa sababu shetani ni mtu ambaye kwamba aweza akamdhuru mwanadamu. Kwa nini aweza kumdhuru? Kwa sababu ni vita vya kutoka mwanzo wa kuumbwa kwetu kwa Adam alayhi salam. Kwa kiswa maarufu, sisi tulipoumbwa kulitokea mkorogano na kuvutana baina ya Iblis na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanadamu, mpaka akatoka katika toa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanadamu, na akawa Mwenyezi Mungu atamuondoa na kumwadhibu, akaomba abakishwe, Mwenyezi Mungu akambakisha, lakini akavua waja wema. Kwa hiyo Iblis ni kazi yake, ni lazima atufate, ni lazima atuchokore, ni lazima atutoe katika ndia yetu. Lakini namna gani tutajihifadhi na huyu Iblis? Hiyo ni mada ambayo kwamba itakuja kumweleza Iblis alikuwa namna gani na ana taathiri gani kwa mwanadamu. Lakini hapa Jibril alayhi salam akamfundisha dua, akamwambia lete maneno kama haya, nayo a'udhu billahi, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Alipoileta Mtume sallallahu alaihi wasallam dua kama hii, pale pale yule akaanguka na moto wake ukazimika. Na aya za Qur'an ni nyingi za kuhusiana na shetani, na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi za kueleza shetani, lakini hiyo ni mada ya kipekee ambayo kwamba itawekwa mahali pake insha Allah taala. Baada ya kupambana na hilo la mwisho kabisa ambalo kwamba aloliona katika safari yake, mwida akamwona mzee amekaa kando ya barabara, mzee kabisa, amekaa ubavuni wa barabara huku akimwita ya Muhammad undhurni. Lakini Mtume swalla sallam akamwangalia, kisha akamuuliza Jibril, ni mtu gani huyu? Akamwambia, waona vile uzee wake ulivyo, basi ni mfano wa umri wa huu ulimwengu ambao kwamba ulivyo. Huu ulimwengu umefika mwisho, kama mfano wa mtu mzima huyu unaimwona, umri wake hana tena uliobakia isipokuwa ni kidogo. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa safari yake asafishwe, atolewe hadhi shaitan, na mwisho wa safari yake atokee shetani amfukuze, achomwe, amalizike, aone na ulimwengu vile unavyomalizika. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefika katika Baitul Maqdis, akachukua buraku wake akafungwa katika mlango wa Baitul Maqdis, na riwaya nyingine yasemekana alifungwa katika jidar, akaingia. Alipoingia akaswali. Katika kuswali, baada ya kuswali akigeuka nyuma akakuta watu wengine wamesujudu, wengine wamerukuu, wengine wamesimama. Jibril alayhi salam akamwambia, hawa ni mitume wote leo wamekusanyika, wamekuja kuswali na wewe. Baada ya kila mtu kuswali rakaa zake, kukaadhiniwa, kukatimiwa, watu wakajipanga. Baada ya kujipanga, ni nani atakayekuwa ni imamu?
Hakuna aliyojitambua kuwa ni yeye atakuwa imamu. Mwida onekana Jibril alayhi salam amekwenda kumshika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtanguliza na kumwambia ingia katika mihrab, na wewe ndiye ambaye kwamba utakaoswalisha. Anbiya wote wamefufuliwa na rusulu wote wamefufuliwa, wako mahali kama hapa, na wewe ndio imamu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali. Baada ya kuswali akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, Jibril akaamrisha kwa mitume kila mmoja azungumze. Wakaanza kuzungumza kila mmoja hususia ambazo kwamba aliyoko nazo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akasimama akazungumza hususia ambazo kwamba yuko nazo. Tumefupisha mazungumzo kama hayo kwa sababu baada ya hapa Mtume akatukuliwa, akawa na yeye baada ya kuzungumza ameshikwa na kiu ya hali ya juu kabisa. Jibril akamletea sampuli tatu za vinywaji, moja ikawa ni maji meupe, na moja ikawa ni shizi, na moja ikawa ni maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa akanywa. Jibril akamwambia, la ungechagua maji umati wako ungegharikika katika madhambi, na kama ungechagua shizi umati wako wangekuwa wangemalizika katika fiski, na madamu umechagua maziwa basi wewe umeangukia fitra ambapo kwamba ndiyo asli yetu ya wanadamu katika kuzaliwa, hunyonyeshwa maziwa wakapata afya, ni kitu kizuri. Mtu Jibril akawa amefurahika na jambo kama hilo, akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa safari ya Isra imekoma kwa hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kila la kheri, ajalie haya ambayo kwamba tuliyaeleza tuyatabikishe katika mazuri na tuepuke yale ambayo kwamba mabaya, insha Allahu Ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam. Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulam. Bila shaka kama tulivyoiona safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra ni safari ndefu na yenye mafundisho mengi ndani yake, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuyaelewa na kuyafahamu mafundisho kama haya kwa faida yake mwenyewe. Sasa Sheikh Faisal ametueleza masala mengi na matukio yaliyotokea, na bila shaka kila tukiisoma Qur'ani sisi hatuyaoni mambo kama haya, labda yamo katika ahadithi. Na je, ahadithi zenyewe ni hadithi sahihi ama labda ni maneno ya wanazuoni? Sasa ningemuomba Al-Habib atufafanulie haya, na kama kuna mengine zaidi ambayo labda Sheikh Faisal hakubahatika kuyagusia ayaeleze, ili na sisi tupate kustafidi. Falyatafadhal Al-Habib.
Barakallahu fik. Baada ya kusikia mengi ya faida tulioelezewa na Al-Akh Sheikh Faisal, ni kwamba kisa cha Isra na Miiraj, je, ni kisa ambacho kwamba chazungumzwa tu bila kuwa na mategemezi katika vitabu vinavyotegemewa, ama kuna mategemezi ambayo yanategemewa? Nafikiri suali ya ndugu yangu alikuwa amekusudia namna hiyo. Tulisoma aya hapa ambayo ni aya ya Isra katika suratu Isra, na tukawekewa wazi kwamba Isra ni kitu ambacho kwamba au ni tukio ambalo kwamba limepatikana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiwiliwili chake na ruhu yake pamoja na yale ambayo ameyaona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoelezewa kwa urefu, ni kwamba haditha kama hii na tukio kama hili la Isra na Miiraj ni matukio ambayo yametukia kwa ushahidi wa Qur'an katika suratul Isra na katika suratul Najm ikielezea masala ya Miiraj. Mbali na masdar ya kwanza, kama inavyofahamika kwamba mategemezi ya sheria ya Kiislamu ni kitabullah wa sunnatu rasulillah, ikifuatiwa na baadhi ya dalili za kisheria au usul za kisheria kama ijma na qiyas na mengineyo. Lakini tukizungumzia asli mbili kama hizi ambazo ni muttafaqun alayhi kwa Waislamu wote, Qur'ani na Sunna, ni kwamba tayari tushasoma aya za Isra na Miiraj.
Lakini haya ambayo yametokea, taban maelezo kama haya hayakuelezwa ndani ya Qur'ani kwa urefu na kwa tafsiri. Kama vile hata mengine pia twafaa kuuliza, mbona hizi swala zinazoswaliwa raka 4, raka 3, 2, mbona hazikutajwa ndani ya Qur'ani? Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila kitu ambacho kitazungumzwa ndani ya sheria kuwa kimetajwa ndani ya Qur'ani kwa tafsiri inavyofanyika na inavyofahamika kwa sasa au kwa hivi tunavyofanya. Kwa hiyo na haya pia ni sawa na hayo mengine ambayo hayakutajika ndani ya Qur'ani kwa tafsiri na kwa uwazi zaidi, isipokuwa aya zimeashiria, kisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja kuweka wazi, yani tafsil na urefu na upana na vile mambo yalivyotokea, ili kukamilisha maelezo ya Qur'an, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'ani kwa sababu ni mubayyin, yubayinu linnas, zile aya ambazo zimekuja kuwa ni mujmal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifanya ziwe, yani akaeleza maelezo zaidi kwa sababu ya kufahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kisa cha Isra na Mi'raj kwa mazungumzo tulozungumziwa na ndugu yetu Ala Faisal, kama wanazuoni walivyozungumzia katika vitabu vya Isra na Mi'raj tofauti tofauti, ni kwamba ni kisa au ni haditha ambayo imethubutu kwa haya yote yalosemwa katika vitabu vinavyotegemewa vya hadithi. Kwanza kuna Sahihu al-Bukhari, ambayo Sahihu al-Bukhari ni kitabu sahihi kinachotegemewa katika sheria ya Kiislamu kwa Ahli Sunna wal Jamaa. Pia vile vile katika Sahihu Muslim hadithi ya Isra na Miraj imetajwa. Pia vile vile katika Sunan Tirmidhi hadithi kama hii imetajwa. Pia vile vile katika Sunan Nasai imetajwa. Kadhalika na vitabu vingine vya hadith vimekuja kugusia, na kama vile Musnad ya Imam Ahmad pia wameeleza hadithi ya Isra kwa riwayat mukhtalifa. Pengine ukisoma Sahihu al-Bukhari utaona kuna ziada mambo fulani yametajwa, lakini ukienda kwenye Sahihu Muslim hakuyataja mengine yale ya Bukhari, ameongeza mengine akayataja mengine. Ukienda katika Sunan Tirmidhi kuna mengine yametajwa. Taban kama ndugu yangu alivyoashiria kwamba ni kisa na hakikosi kuwa na ikhtilaf ndani yake. Ikhtilaf sisi hatukupinga kwamba kuna ikhtilaf katika baadhi ya mambo mengi, lakini ni hadithi ziko na ni tofauti ya zile darajat za hadith ndio ikasababisha watu kukhtalifiana katika baadhi ya mambo yaliyotajwa ndani ya kisa cha Isra na Miraj. Lakini mategemezi yake kwanza ni Qur'an kwa ufupi, kisha kwa urefu na kwa mapana na marefu ndani ya vitabu vya hadith, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmidhi wa Nasa'i wa Musnad Imam Ahmad. Na sikuwa na dharura au sikuona kwamba ni dharura kutaja ni juzu ya ngapi, ni tabaa ya wapi. Kwa mtu ambaye ni msomi akienda kufungua kuangalia katika fahras atapata kwamba babul Isra wal Miraj, atasoma hadithi kama hizi. Nafikiri swali litakuwa limejibika.
Tayeb. Shukran, shukran Alhabib. Bila shaka kufikia hapa tutakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya kwanza, nayo ni safari ya Isra. Na walillahi alhamd, Sheikh Faisal ametuelezea kisa cha Isra kwa uslub ambao wafaa kutumika sahihi katika jamii yetu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi na watu wametofautiana kwamba Isra husomwa kama hadithi, kama ngano, watu hawapati mafundisho yoyote katika masala ya vikao vya Miiraji. Lakini leo Sheikh Faisal ameweza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukieleza kisa cha Isra na akakiambatisha na wake ulivyo wa kilimwengu na mambo ambayo yatuhusu wanadamu kila siku, hasa Waislamu. Sasa kufikia hapa itakuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya Isra, na sasa tutasonga mbele katika sehemu ya pili, nayo ni safari ya Mi'raj. Bila shaka nayo ni safari ya ajabu zaidi. Kama ya Isra ilikuwa ni ya ajabu na hii ardhini, basi bila shaka ya Mi'raj itakuwa ni ya ajabu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mpaka katika mbingu ya saba, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama watakavyotufahamisha ana kwa ana. Sasa kutufafanulia haya na kutueleza haya kwa kirefu, nitapenda kumkaribisha Al-Habib Said Omar Mihdhar atupe mukaddima, atueleze na atufahamishe.